Issue ya wasanii kupigana ni issue ambayo mwaka huu sijaona ikitokea, lakini kwa mara ya kwanza kabisa imeweza kutokea hapa hapa Kenya. Ni issue ambayo inamhusu msanii wa Gengetone ambaye anafahamika kama Odi wa Murang'a, ambaye anatoka kundi la Boondocks Gang, ambaye hapo jana aliweza kumdhulumu msanii mmoja ambaye anafahamika kama Zawadi Vanilla, msanii wa hapa hapa nchini Kenya ambaye anafanya nyimbo za Zouk, Afro pops and something like that. Ni mtu ambaye anaimba nyimbo za kimapenzi, yani ni Mbosso Khan wa hapa nchini Kenya, sio? Amekuwa akifanya kazi nzuri sana. Sasa kuna issue ambayo iliweza kutokea hapo jana ambayo inamhusu Zawadi Vanilla pamoja na Odi wa Murang'a, na ni issue ambayo inamhusu mwanamke. Kilichotokea ni kwamba Zawadi Vanilla alikuwa na dem ambaye ni mpenzi wake, lakini baada ya hapo sasa Odi wa Murang'a naye akajitokeza yeye pamoja na kundi lake na kumvamia Zawadi Vanilla nyumbani kwake, na basi ikawa ndio hivyo, na hakumspot rafiki yake Zawadi Vanilla ambaye alikuwa naye. Courtesy of Freak Media waliweza kufanya interview na Zawadi Vanilla, na anaonekana mtu ambaye amepigwa sana, kwa hiyo inakuwa inaumiza sana, sio? Na hapo jana pia Zawadi Vanilla alikuwa ameshare ujumbe katika akaunti yake ya Instagram ya kwamba wamekuwa wakimtishia maisha, na kwa hivyo kitu kikitokea au kimfanyikie basi wa kulaumiwa ni Odi wa Murang'a. On top of that, ameshare screenshots fulani katika akaunti yake ya Instagram ambazo zinaonyesha threats nyingi sana ambazo kuna jamaa ambaye amekuwa akimtext akimwambia achane na demu wangu na wachane na story nyingi au issue itakuwa kubwa zaidi. Basi amekuwa mtu ambaye anatishiwa sana maisha na inakuwa sio poa msanii akimtishia msanii mwenzake, sio? Kwa hiyo hii ni issue, kwa kweli ni issue kubwa, sio issue ndogo, kwa sababu ukiangalia msanii akimpiga msanii mwenzake kiasi kwamba anamuumiza kiasi hicho, inakuwa inaumiza sana, sio? Kwa hiyo Odi wa Murang'a bado yeye hajazungumza baada ya kuvuruga, lakini Zawadi Vanilla tayari kwa kuhofia usalama wake amekuwa akishare katika Insta stories zake ya kwamba kuna mtu ambaye anamtumia messages na anamthreaten, na Odi wa Murang'a alimtishia. Kwa hiyo iwapo chochote kitafanyika basi wa kulaumiwa ni Odi wa Murang'a. Sasa Zawadi Vanilla nadhani tutamtafuta tupate kuzungumza naye mawili matatu, atueleze zaidi kiundani ni kipi ambacho kilitokea hapa Swift Media ili mpate kufahamu ukweli. Lakini pia baada ya hapo tutamtafuta pia Odi wa Murang'a tupate kufanya na yeye interview ili pia yeye tujue the side of the story, ni kipi ambacho kilitokea. Iwapo ni ukweli Zawadi Vanilla basi alikuwa na mpenzi wake Odi wa Murang'a na ikapelekea Odi wa Murang'a kukasirika. Kwa kweli kila mtu anakasirika, lakini ukiangalia hii ni issue ambayo inawahusu wasanii wawili na ni issue ambayo iko huku nje, kwa sababu ni wote wako huku nje ni wasanii ambao wanajulikana. Kwa hiyo wakati issue kama hii inakuja kutokea, basi inakuwa ni pigo kubwa sana kwa industry ya muziki wa hapa Kenya, na wasanii kupigana inakuwa sio poa. Kwa hiyo niambie unachukulia vipi issue ya Odi wa Murang'a kumpiga, kumvamia msanii mwenzake ambaye anaitwa Zawadi Vanilla hapo kwenye sehemu ya comment section, lakini subscribe kwa ajili ya kupata taarifa mpya kila wakati.